Mamangu mimi kwamba hela yake najua ya moto, kwamba kwenda pale kumuomba hata 10,000 akusaidie inakuwa ni issue kiukweli, lakini nikaona isiwe tabu, ngoja bwana nikatesi, nikamwambia mke wangu Latifa, da hapa tutafanyaje? Mbona mambo hayaeleweki, mimi sina kitu, sometimes tunakaa hela hatuna, ngoja nikatesti kujaribu kumwomba hata bi mkubwa hata tusaidie chochote kitu. Kiukweli kweli nikaenda kule kwa bi mkubwa nikamwambia bwana mama, najua kabisa hela kweli ni ngumu kutoa, mtu mwenyewe kama vile hela anao, lakini mimi mtoto wake kunizaa mwenyewe anashindwa kunisaidia, ndugu yote kumsaidia, hamna ndugu hata mmoja nimsaidia, sikufichi ndugu yangu. So mimi mwanae kunizaa, hata uende pale umwambie hata 5,000 ndugu yake yote, lake ni ngumu kiukweli. Mkubwa sisi tushakuwa watu wazima na familia, mimi na mtu, unajua kabisa niko mimi na mke wangu kuna mjukuu wako yule pale. Kwa kuja kama sitakuwa ngumu mkubwa, kwa nini usitusaidie tu labda kiasi cha pesa mimi chochote nifanye biashara? Bi mkubwa akasema bwana, mimi masharti yangu ndo hayo. Kama mnaweza kuja kukaa hapa kwangu, mje mkae kwangu. Hapa mtakula, mtafanya nini, lakini mje mkae hapa.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview na kukutanisha na Hasani. Utakuwa umesikiliza story ambazo nimekuletea hapa. Jina la Hasani itakuwa sio geni sana baada ya kumsikiliza mama yake, Mama Hasani, mama ambaye alikuwa anamiliki joka kubwa, alikuwa Freemason, alikuwa anamiliki joka ambalo linatema pesa. Tumekutana na mtoto wake kutokana kwamba huu ndiye Hasani ambaye alikuwa anatakiwa kutolewa kafara. Tuko hapa tunapiga naye story tujue ni namna gani ambavyo Hasani aliponea chupu chupu kutolewa kafara na mama yake ambaye alikuwa anataka uokoe utajiri wa Freemason. Hasani alipona, lakini pia mama yake akahamia kwa mtoto wake, mtoto wa Hasani ambaye ni mjukuu wa mama Hasani, pia alikuwa anatakiwa kutolewa kafara. Yote haya anayafanya mama mzazi wa huyu jamaa ambaye unamuona hapa mbele. Mtoto wa Hasani pia alinusurika. Tunapiga naye hapa story atuambie namna gani ambavyo yeye pamoja na mtoto wake walinusurika kutolewa kafara na mama yake. So tuko hapa tunapiga naye story uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, au sio? Tuko na Hasani hapa. Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kwema?
Kama kawa.
Okay. Hasani, mimi nataka tuanzie hapa mwanzoni kabisa, namna ambavyo wewe ulikuwa umepambana na kunusurika kutolewa kafara na mama yako. Ilikuweje? Namna gani ambavyo ulipambana na uliponea wapi hadi hivi leo tunazungumza naye tuko hapa?
Kiukweli bwana ndugu yangu, story ndefu. Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Nimepitia changamoto nyingi ndugu yangu. Nashukuru kwanza kuja leo kunitembelea kama hivi ndugu zangu waandishi. Kiukweli nimepitia changamoto nyingi mpaka nilipofikia hapa, nimenikuta nipo hivi. Namshukuru Mungu. Niseme kipindi ambacho mimi nilikuwa na matatizo kipindi kile, wakati naumwa kiukweli washikaji zangu mimi ndio niseme walinisaidia, kwa sababu dakika za mwisho nilipata changamoto nikasema da, unajua unakaga uwezi kukaa bila marafiki. Unaweza kaa katika maisha ukawa kuna marafiki wengi, lakini wengine ukawa kuna wazuri wengine wabaya, lakini na washikaji zangu ambao naamini washikaji zangu ambao ni marafiki zangu tunasaidiana katika maisha, wakaniambia bwana ndugu yetu, mbona kama hali imekuwa mbaya sana kama hivi, hii tatizo lako mbona inaonekana kama tatizo ambalo sio la kihospitali kama hivi, ushangaika sana, ngoja tuende tujaribu mwanangu tukupeleke hata kwa wataalamu. Umeona bwana, poa, mimi ikabidi nikubali. Washikaji zangu bwana wakanipeleka kwa wataalamu, tukaenda kuangalia. Kweli mwisho wa siku nikaonekana na tatizo ambalo na wenyewe mimi mamangu ndo anahusika kumbe katika tatizo langu. Kwa mamangu ndo kanifanyia nini? Kanifanyia vitu vibaya. Kwa nashukuru Mungu basi yule mtaalamu akanisaidia, kuna dawa nikapewa pale hivi na hivi, nikafanyiwa vitu. Nashukuru Mungu kweli kakaa sawa. Nashukuru Mungu mpaka nilipofikia hapa kweli mganga amenisaidia. Nashukuru.
Okay, unavyosema kuna vitu vibaya ambavyo mamako alikufanyia, mtazamaji anaweza sielewe kwamba ni vitu gani ambavyo hivyo vibaya ambavyo bi mkubwa wako alikufanyia. Alikufanyia vitu gani?
Bi mkubwa wangu kusema kweli mimi nilikuwa nataka, yani kuna vitu ambavyo ananifanyia nataka labda alikuwa kama kunitoa kafara hivi. Unajua bi mkubwa wangu mimi ukiangalia ni mtu ambaye kwanza ana hela, kiukweli ni tajiri, anamiliki mali, vitu vingi tu, ni mtu ambaye hela anayo, lakini hela yake yenyewe imekuwa kwanza ni ngumu hata kwangu kuitumia, sikufichi ndugu yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye labda alikuwa anataka anitoe mimi kafara labda kwenye kujiongezea mambo yake ya utajiri, sielewi, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu kweli mganga amenisaidia mpaka hapa nilipofikia. Yeah.
Kipindi hicho ambacho unapambana kujipambania ili uweze kuwa mzima, Mganga anakuambia kwamba mama yako ndiye ambaye anahusika na hili jambo, anataka kutoa kafara ili aendelee kulinda utajiri wake. Kuna namna yote ambavyo ulijaribu kumcheki mama, kumuuliza kwamba hili jambo lina ukweli?
Kiukweli sikuwahi kusema kwamba kumuuliza, sababu ilikuwa ni ngumu sana kusema kwamba uende umuulize mama kwamba eti bwana mamangu ile swala kuna kanifanyia hivi. Kikweli sijawahi kumuuliza, lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe nilishajua kwamba ukweli uko wapi. Nikajua kabisa mamangu ndo kanifanyia kitu hiki. Basi nikajua mamangu ni mtu mbaya, siwezi kukaa naye karibu, lakini mwisho wa siku nitafanyaje tena? Basi maisha yakaendelea, nikaa na mke wangu, mwisho wa siku basi ndio hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ulipambana kwa namna hiyo, eh? Lakini pia kuna namna ambavyo mama yako alitaka amtoe kafara hata mtoto wako, eh? Ilikuweje? Namna gani ambavyo mama yako alishindwa kukutoa kafara wewe akaamua kutaka kumtoa mtoto wako? Ilikuwa vipi hapo?
Kwanza wakati mimi nilipopona, unajua nilipona kabisa, nikashukuru Mungu nimepona, nikaendelea na mishemishe zangu. Unajua mimi naendesha bodaboda hizi, ndio biashara yangu, ambayo kazi yangu kitambo nafanya. Kanapiga mishe zangu za bodaboda, nilipopona ikatupo nyumbani mimi na mke wangu na mtoto wangu. Lakini dakika za mwisho ka mambo kidogo yakawa magumu mwanangu. Unajua tena mwisho wa siku maokoto yakapatikani, mambo magumu ile mwanangu, njaa kali sielewi. Sasa nikajiuliza mwanangu nafanyaje? Afu bi mkubwa mbona kule mazingira fresh, hela nao ngoja na kanajua kabisa bi mkubwa hela yake ngumu je kuipata. Mamangu mimi kwamba hela yake najua ya moto, kwamba kwenda pale kumuomba hata 10,000 akusaidie inakuwa ni issue kiukweli. Lakini nikaona isiwe tabu, ngoja bwana nikatesi, nikamwambia mke wangu Latifa, hapa tutafanyaje? Mbona mambo hayaeleweki, mimi sina kitu, sometimes tunakaa hela hatuna, ngoja nikatesti kujaribu kumwomba hata bi mkubwa hata tusaidie chochote kitu. Kiukweli kweli nikaenda kule kwa bi mkubwa nikamwambia bwana mama, najua kabisa hela yake kweli ni ngumu kutoa. Mtu mwenyewe kama vile hela anao, lakini mimi mtoto wake akunizaa mwenyewe anashindwa kunisaidia, ndugu yote kumsaidia, hamna ndugu hata mmoja nimsaidia, sikufichi ndugu yangu. So mimi mwanae kunizaa, hata uende pale umwambie hata 5,000 ndugu yake yote hela yake ni ngumu kiukweli. Dakika za mwisho basi mimi nikajaribu nikasema ngoja tu nijitoe niende tu, najua kabisa labda akinisaidia sawa, asiponisaidia poa. Nikaenda pale kweli bwana bi mkubwa hivi na hivi, mimi sielewi mambo naona magumu. Kauli yake bwana akasema, bwana nyinyi kama maisha yamewashinda na mke wako, njooni mrudi home. Njooni hapa nyumbani mkae. Mimi mkubwa, sisi tushakuwa watu wazima na familia, mimi na mtu, unajua kabisa niko mimi na mke wangu, kuna mjukuu wako yule pale. Kwa kuja kama sitakuwa ngumu bi mkubwa, kwa nini usitusaidie tu labda kiasi cha pesa mimi chochote nifanye biashara? Bi mkubwa akasema bwana, mimi masharti yangu ndo hayo. Kama mnaweza kuja kukaa hapa kwangu, mje mkae kwangu. Hapa mtakula, mtafanya nini, lakini mje mkae hapa. Nikasema dakika za mwisho bwana nitafanyaje? Mimi ngoja nikamshauri mke wangu Latifa. Mimi nikarudi home nikamwambia bwana Latifa, mke wangu bwana bi mkubwa nimeongea naye, kaniambia bwana kama kuna nataka atusaidie tufanye mpango tukakae kwake. Mke wangu kweli ilikuwa ni ngumu kunielewa kwa sababu Latifa anamjua mamangu bwana, anamjua kabisa roho yake ilivyo. Akajaribu bwana maneno kibao, Latifa bwana wewe si unajua bi mkubwa wako ana roho mbaya hivi leo hii mimi namjua kabisa hata chakula alikuwa kutunyima, alikuwa anatunyima chakula. Wewe mama yako hivi alikuwa na roho mbaya kama vile kweli Hasani tutaendaje bwana, mimi siwezi kwenda kule kuishi kwa mama yako. Mwisho wa siku bwana nikamshawishi Latifa, nikamshawishi basi akakubali, kabidi tukaenda pale. Tukakaa pale bwana kwa bi mkubwa pale. Dakika za mwisho bi mkubwa sasa akaona labda kwamba mimi kashanishindwa kwenye mambo yake, labda kunitoa kafara, si unajua zile sababu tayari labda nishakuwa, sababu ile mganga kuna kama kinga alinipa. Kuna kinga alinipa, aliniambia bwana hii itakusaidia baadaye hata mama yako akifanyia kitu kibaya haito nini, yani hutopata madhara yote. Basi kweli ikawa ni kama kinga ambayo mimi kwa kweli kuna kitu kanipa kanisaidia. Mwisho wa siku mama akaona mbona kama mtu kama kanishindwa hivi, unajua zile. Akaona sasa kanishindwa mimi, bora sasa amie kwa nani? Kwa mjukuu wake ambaye ni mtoto wangu Raimu. Sasa mwisho wa siku bwana Raimu anaumwa sana. Sasa mwisho wa siku mimi unajua nikitoka asubuhi kama wewe naenda
Hapo sasa mke wako ameshakubali kwamba kwenda kwa mama.
ya tayari ameshakubali Latifa, ikatuondoka kweli, ikakubali, ikawa tunaishi pale, ikatupo pale kwa mama. Dakika za mwisho sasa mimi unajua natoka asubuhi na mimi naenda kwenye mishe zangu. Lakini mke wangu mimi kutoka pale ndani, yani mama yangu mimi kumruhusu Latifa atoke pale, yani yeye amruhusu asitoke pale ndani kwa asubuhi mpaka jioni, mtoto anaumwa. Kwa hiyo lakini sio kumpeleka hospitali, kwa nampeleka bwana, mpeleka hospitali, anampeleka hospitali. Dakika za mwisho sasa mbona mtoto yuko anaumwa, kuna kama ngozi amevimba hivi kama anababuka babuka mtoto. Sasa mwisho wa siku kila kumpeleka hospitali, lakini bado hali inakuwa vile vile. Mwisho wa siku sasa inakuwaje, ugonjwa gani mbona hospitali ugonjwa huonekani, kila akipewa dawa hiyo hospitali mtoto yuko vile vile. Mwisho wa siku Ikabidi atumie tu akili yake mwenyewe Latifa. Kila mimi nikirudi jioni, kwani vipi imekuwaje? Je, mimi nikitoka asubuhi narudi jioni, muda mwingine usiku. Nikirudi bwana, vipi mtoto anaendeleaje? Mtoto bado hali vile vile. Latifa kabisa siku nimetoka, yeye katumia tu mwenyewe akili yake, akampigia simu rafiki yake ambaye ni shoga yake. Unajua wanawake tena, akana rafiki yake akampigia simu. Bwana vipi, mbona mwenzangu mimi hivi na hivi, mtoto kamuelezea hali yake. Rafiki yake akamwambia bwana, hayo mambo mbona kama ya kishirikina hayo, mbona inaonekana kabisa ni kama sio mambo hospitali. Basi akamwambia bwana, kuna mganga mimi nataka nikupeleke rafiki yangu, nikupe namba yake umpigie simu huyo mganga, yupo Tanga. Kweli Latifa yule rafiki yake akamtumia namba Latifa. Latifa akachukua ile namba. Mimi nilivyorudi jioni bwana akanambia, bwana Baba Rahim, bwana mimi nimepata namba kwa rafiki yangu, namba ya mganga. Mimi naona ile tatizo la mtoto wetu sio tatizo tena la hospitali. Mambo inaonekana mambo ya kishirikina. Basi na mimi nikachukulia swala nikaona kama kweli poa. Tukalala asubuhi, ikabidi tufanye mitikasi ya kumpigia mganga simu. Tukampigia simu yule mganga bwana, tukamuelekeza hivi na hivi 1 2 3. Mganga akasema tatizo la kweli, nitumieni jina kwanza la nini? La mtoto. Nitumie jina la mtoto. Tukamtumia jina kwa la mtoto, akatuelekeza kwamba kuna dawa ambazo atatupa yeye, atatuelekeza tukanunue kwanza madukani, kuna dawa zipo. Zeni hizi dawa tutumie kwanza kwenye kumpakapaka hivi kwenye mwili nini na nini, mwisho wa siku akiwa kidogo amekaa vizuri tufanye mpango wa safari tuende Tanga kwenye matibabu akapate tiba zaidi. Yeah. Kwa mwisho wa siku basi tukachukua maelekezo ya mganga, ikawa tunaenda kununua dawa zile kwenye maduka ya dawa za asili. Kuna dawa zake mwenyewe katuelekeza, tukawa tunaenda kununua kweli, tukawa tunampaka paka dawa. Mwisho wa siku kweli kidogo ilimsaidia. Basi tukapanga safari ndio tukaenda huko Tanga kwenda kupata tiba zaidi.
Hiyo siku labda mnafanya safari kwenda Tanga, mlimshirikisha mama nyumbani? Ulimshirikisha mama bi mkubwa?
Kiukweli bwana, hiyo hatujamshirikisha. Niseme uongo sababu yani swala kusema unamshirikisha, unamshirikishaje? Ushajua kabisa mtu. Nilikuwa najua kabisa mamangu ndo mtu mbaya ujue. Kama alisha kunifanyia mimi vitu vibaya na nikaenda kule kwa mganga nishaambia kabisa mama yako ndio alikuwa anataka akutoe kafara. Mimi nikajua kabisa hata mimi kumbe mama kanishinda, labda mimi amehamia kwa nani? Kwa mjukuu wake. Umeona? Nikaona da. So mtu kumshirikisha. Kwanza ningemshirikisha hata ningesema hata mtoto mwenyewe. Kwanza dakika za mwisho mganga alituambia kabisa huyu mtoto wenu mkichelewa, yani baada ya siku mbili mtoto anaweza kafariki. Yani mganga alipotuambia, da tuko na sababu mwanangu hapa tena da ishakuwa issue. Tukasema hapa umwambie kabisa mama, bwana sisi tunataka tusafiri kesho tuende kwa mganga. Hivi wewe mwanangu wewe unajua sasa mtu mbaya unaweza kumwambia kitu kama hicho? Sio kweli. Sisi tukapanga safari kimya kimya, tukaondoka pale asubuhi yake tumeondoka kimya kimya. Tumeenda kwa mganga kweli, tumeenda Tanga kule, tumekaa karibuni nafikiri kama wiki Yeah. Pepo ya dawa pale kamsaidia yule mganga kweli, na akasema kabisa na huyu nampa kinga mtoto wako. Na dakika za mwisho unajua mke wangu mimi ana nini? Ana maruani kichwani. Ana maruani. Kabla kwanza tujaenda kwa mganga, mke wangu yeye alimgundua kabisa mama kwamba ndo nini? Ndo mbaya. Na aliniambia kitu, Latifa aliniambia, bwana mimi na maruani yangu kichwani nikilala usiku kuna vitu kabisa nakuja ananiambia kabisa mama yako ndo amemfanyia kitu kibaya Raimu. Mwisho wa siku na mimi nimeamini kweli kwa sababu muona kabisa mama kama mimi aliweza kunifanyia vitu. Nikamwambia kweli kweli Latifa. Akaniambia basi mwisho wa siku mashetani yangu mimi ya maruani yamenielekeza tumpeleke mtoto kweli kwa mtaalamu. Mwisho wa siku tukikaba mtoto baada ya siku mbili atakufa. Kweli tumeenda kule, tumshukuru Mungu bwana, tumerudi. Sisi tulivyorudi mwisho wa siku tumefikia nyumbani, mtoto anaendelea vizuri. Hatukufikia tena kwa bi mkubwa, kwa sababu tena kufikia pale mwanangu itakuwa tena sio kweli. Tumefikia kwetu kule. Kwa hiyo kama ulivyonikuta hapa niliwaelekeza kipindi kile nipo nyumbani, nashukuru Mungu mtoto anaendelea vizuri basi. Kama hivyo.
Kwa hiyo mpaka saa hizi kwa yote ambayo umepitia hayo, mtoto wako yuko fresh na wewe uko fresh kabisa.
Namshukuru Mungu, Raimu anaendelea vizuri na mimi naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Hasani, sasa baada ya kutoka kwa mganga hujafikia tena kwa mama, maisha yanaendelea na mke wako. Upande wa mama kule maisha yake yalikuweje? Kuna namna yote ambayo aliendelea kukusumbua ama kukutafuta?
Kuna kipindi kiukweli sasa baada ya kurudi mimi home, nika maisha naendelea na mke wangu na mtoto tuko vizuri. Uwezi amini, bi mkubwa bwana, baada kama si mwezi naona hivi miezi miwili bi mkubwa akaanza kuumwa sasa. Mtu anaanza kuumwa akapata matatizo fulani kiasi kwamba mpaka tunashangaa imekuwaje bi mkubwa akaanza kufilisika. Yani nikwambia huwezi kuamini, bi mkubwa alikuwa na magari, si magari ya biashara alikuwa nayo, si gari za kutembelea, nyumba hizi, nyumba karibuni hata nyingine mimi sizijui kiukweli. Mwisho wa siku akaanza kuumwa, akaanza kuuza kimoja kimoja, mara gari leo kauza gari hii, Mara nyumba kauza, mwisho wa siku afilisika kweli bi mkubwa hana kitu. Lakini mwisho wa siku bi mkubwa kiukweli, kwanza katika mali zake mimi nikwambie kitu, katika utajiri wake wote ndugu yangu mwandishi, hata ile mia yake mimi bi mkubwa mia unisaidia mimi kama mwanae, sijawahi kula hela yake. Wazazi wake ambaye bibi yangu mimi na bibi yangu na babu yangu wapo kijijini, hata ile kuwasaidia wao ni wazee, mama yake na baba yake wenyewe kuwasaidia hajawahi kuwasaidia. Ndugu zangu mimi wanakwenda pale bwana mama mdogo, si watoto wa ndugu zake, yani wanaenda pale, si nikwambie ndugu yangu. Kwa ndio hivyo mwisho wa siku bwana, ikiwa mali za kitajiri za kishetani zitaishia kishetani. Mwisho wa siku bi mkubwa kafilisika. Bi mkubwa mimi nahisi ni laana. Hiyo ni kama laana. Maana kuna nyumba moja ilikuwa stima eneo gani, hiyo ndio ilianza kuungua. Nafikiri ilianza kuungua nyumba hiyo, alafu baadaye kuna maduka yake. Bi mkubwa pia alikuwa na maduka, najua alikuwa na maduka yake huko, sijui wapi huko, mengine mimi hata siyajui. Nasikia maduka akaanza kuungua na moto. Siku zote bwana, mali za kishirikina za kishetani siku zote zitakuwa ndio kama zinavyokuaga tu. Tunasikia mara kuna gari sijui imeungua, si nyumba zimeungua, vitu vitu ni vitu kama vya laana vya kishetani. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyotokea, nyingine kauza, vitu vingine vimeungua. Basi mwanangu, naomba unisamee mimi mambo niliyofanya yale, kweli kuna kufanyia mambo mabaya, wewe kama mwanangu naomba tusameane. Na mwisho wa siku utafanyaje ndugu yangu, mzazi ni mzazi. Uongo bwana. Basi mimi mwisho wa siku bwana nikamsamehe, maisha yakaendelea mpaka sasa hivi nashukuru maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama hivyo ndugu yangu.
Saizi Hasani, wewe unajishughulisha na jambo gani sasa? Jambo ambalo saizi unalifanya kutokana na mikasa yote ambayo umepitia, ni mambo gani saizi ambayo unayafanya? Ni bado unajishughulisha na shughuli ya bodaboda ama kuna issue zingine ambazo unafanya?
Mimi kiukweli shughuli zangu kama kawaida bodaboda ni kitambo, nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya biashara bodaboda, lakini na kitu kingine ambacho watu walikuwa wakijui leo hii niweke wazi. Mimi hujua naimba ndugu yangu. Ya, naimba na kipaji cha muziki, kuna ngoma yangu soon, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza nikaiachia hapa, nafikiri baada ya Ramadhani Mungu akijali watu wakae mkawakula, ngoma inakuja. Nafikiri pia ni kitu ambacho nafikiri naomba mashabiki pia wanisupport kwa hili, sababu ni msanii mpya anakuja kwenye ngoma mpya, ngoma kali. Kwa soon jamani, naomba msupport kama Hassan, natumia jina Balo Negative kwenye muziki.
Sawa, hebu unaweza kutupa kionjo kidogo kwamba watu waamini kwamba bwana kweli Hasani ana kipaji cha muziki.
Yeah, of course.
Tupe kionjo.
Anasifika Neema kwa chake kipaji Mungu kamjalia, umpige shuti kwa penalti Neema na kudakia. Anasifika Neema kwa chake kipaji Mungu kamjalia, umpige shuti kwa penalti Neema na kudakia. Tena anadaka Neema everyday, Neema sasa amepanda bei. Tena anadaka Neema everyday, Neema sasa amepanda bei. Mpigie chini, mpigie juu, Neema lazima taifata, iwe kwa mikono iwe kwa miguu, Neema lazima taidaka.
Okay. Shukrani sana kwa time yako mzee wangu.
Poa poa ndugu yangu.